Na marafiki kufanyia Wakenya kazi na wajui kazi. KMPDU wamekataa mambo ya Aden Duale, na nilisema hapa juzi, Aden Duale hajui lolote kuhusu health. Mi naambia watu wa KMPDU, wacha niwaambie advice. KMPDU, kataeni huo jamaa, msikubali Aden Duale akuwe CS of health. Msijaribu kubali Aden Duale akuwe CS of health. Huo jamaa hajui lolote kuhusu health. Sasa William Samoei Ruto, wacha nikuambie, wacha kuchukua watu wale ambao inafaa wapelekwe kwa dustbin, unawachukua. Sasa Kenya ndio dustbin, hii serikali ndio dustbin. Unachukua tu mtu mahali popote, anabwagwa huko. Sasa health sector ni sekta ambayo iko very sensitive. Unachukua mtu anaitwa Aden Duale. Aden Duale atuambie amesomea nini yeye, amesomea nini? Ndio mchukue umweke kwa health. Kuna vijana wale ambao wamesoma mambo ya health, wamesoma mambo ya udaktari. Chukua hao vijana uweke kwa health. Kuna madaktari wako na experience, wamefanya kazi muda mrefu hapa Kenya. Mbona wapewi hizo nafasi? Mbona Aden Duale ndio anachukuliwa anawekwa hapo? Ati mwenye ako MP, mwenye ako nini? Yaani watu wanazunguka tu hivi, watu wanazunguka tu hivi. Hiyo kitu tumekataa na tutaenda maandamano sababu ya hiyo. Sasa Aden Duale, wacha nikuambie, we uwezani na mambo ya health, achana nayo kabisa. Hatuwezi kubali Kenya ikuwe dustbin. Ruto anarokota watu kutoka kila mahali, analeta hapa Kenya. Aden Duale anajua nini mambo ya health? Anajua nini? Aden Duale ajui lolote. Akuwe MP vile alikuwa MP, aachane mambo ya health. Sasa William Ruto, wacha kuchukua tu mtu. Sahii angalia agricultural sector. Agricultural sector imeanguka na matako sababu ya CS anachukuliwa, haezi kazi, ati sababu ni relative wa Ruto, sababu ni rafiki ya Ruto, wanawekwa hapo. Sahii middlemen wananunua fertilizer kila mahali, wanajaza, wanaenda wanajaza magodown, alafu ndio farmers waende wanunue na bei ghali. Hii serikali ya William Ruto nilisema haiwezi fika Oktoba, na tutahakikisha ya kwamba hii serikali isifike Oktoba. Aden Duale hajui kazi, anafanya nini kwa health? Sasa MPDU, KMPDU, fanyeni hiyo kazi. Aden Duale asijaribu kuingia kwa hiyo health. Zuieni huo jamaa kabisa, mkatae kabisa. Thank you very much.